Naitwa Mpoke Lucas Kalangula, ni mwenyeji wa Morogoro. Jana tulikuwa tunatoka Dar kurudi Morogoro. Ghafla tu gari tulipanda gari ya Abood ikagongana na lori. Sasa sikuelewa nini kilichofuata, nilikuwa nimemshika mwanangu akaruka. Alivyoruka sasa gari ilikuwa imenipiga kichwani, sikuelewa tena nini kilichofuata, nikajikuta tu nipo nje na mwanangu sikumuona, nikaja kumuona baadaye. Majira ilikuwa mida ya saa 5, nakumbuka ilikuwa Maseyu pale. Tulisikia, mimi nilisikia tu kishindo cha nguvu sana. Gari ya Abood. Kwa dereva namshukuru Mungu tu, lakini mbavu zinauma sababu nilijibana kidogo.
Sasa utasema unaendeleaje?
Kwa jina naitwa Tatu Haji Mboshezi. Jana nilipata ajali usiku, nilikuwa natokea Dar es Salaam. Nilikuwa nimetoka kliniki Muhimbili na kliniki pale kwenye mida ya saa 4 na dakika zake, yani saa 5 haijafika. Sina kumbukumbu kati ya Maseyu au ni lakini porini. Tukawa kumetokea ajali. Nilichokuwa nimekiona mimi ni ile gari ambapo baada ya kusikia ile mzinga, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma kwenye siti namba 51. Wakati ile gari linapata ajali, na maana ule mzinga mkubwa ndo nilichoshtuka. Baada ya kutokea ile ajali, watu wakawa wanakimbia kwa sababu akawa kuna mmoja akawa amesema kwamba jamani, kuna gesi hapo mbele, kwa hiyo kimbieni isije karipuka. Kwa hiyo watu wakaanza kukimbia, kuna walioruka, kuna wengine ambao walipita mlangoni, wengine tulipita mbele pale kwa dereva.
Yes, kwa majina naitwa Dr. Bilai Isa, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Majira ya saa 5 usiku tulipokea majeruhi 43 na miili miwili ya marehemu ambayo ilitokana na ajali iliyotokea maeneo ya Bwawani ambayo ilihusisha ajali ya basi na lori. Na miongoni mwa 43 wa majeruhi, 22 walikuwa ni wanawake na 21 walikuwa ni wanaume. Na miongoni mwao watatu ndio walikuwa wako serious, ila wawili tushawaandikia referral wanaenda hospitali ya Muhimbili, na mmoja alishafanyia operation yuko ICU, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwenye hiyo miili miwili ambayo ilipokelewa, mmoja akashatambuliwa ambaye ni wa kiume, lakini huyo wa kike bado hajatambulika. Huyo wa kiume ana around miaka 39, lakini huyo wa kike ana umri kama 40 hivi. Yes, yeye bado hajatambulika bado.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanya uchunguzi wa tukio la ajali ya basi la kubeba abiria aina Yutong yenye namba za usajili T 326 DLS. Hili ni mali ya kampuni ya Abood iliyokuwa inatokea Dar es Salaam na linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Jackson Kanza, miaka 40, mkazi wa Morogoro. Iligongana na lori la mizigo lenye namba za usajili T 913 DKC lenye tera namba T 778 DKA aina ya Howo, mali ya kampuni ya Dangote, ikiendeshwa na dereva ambaye alitambulika kwa jina la Yusufu Mzee akiwa anatokea uelekeo wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kulipita gari lingine eneo ambalo haliruhusiwi, jambo ambalo lilisababisha kutokea kwa ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa, ambapo majeruhi wote wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi na utambuzi zaidi.